Kelele gani ningependa kuzijua, maana sikuwepo Tanzania.
Wanasema kuwa na alama 9 kwenye kombe la shirikisho sio jambo la kujivunia. Na meneja habari wa Young Africans anasema alama 4 kwenye Champions League ndio jambo kubwa zaidi.
Wewe mwenyewe huoni aibu kuuliza hilo swali? Wewe mwenyewe tu jadu utakiwa ulichuje hilo swali, ukaona aibu kuja kuniuliza mimi kaka. Yaani 4 ikafanana na 9.
Wanasema wao si wana zile dola, yani kumaliza tu kwenye makundi wana hela nyingi sana.
Imekuwa sako sasa.
Kwa hiyo mnajivunia.
Sisi tuna alama 9, tunajivunia kuwa na alama 9. Lakini hata hilo kwenye kombe la shirikisho Simba Sports Club baada ya kucheza michezo minne kwenye kombe la shirikisho kwenye ligi ya mabingwa Afrika, katika mara zote 4 ambazo tumeshiriki ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kucheza mechi 4 alafu tukawa na alama 4. Haijawahi kutokea hata mara moja. Mara zote inakuwa tukishacheza mechi ya 4 tunakuwa aidha na alama 6 ama 6 plus. Hatujawahi tangu tumeanza kushiriki hii michuano mwaka 2020, wao wakiwa bado hawajazaliwa. Simba hatujawahi kucheza michezo minne tukiwa tukapata alama 4. Kwa hiyo huko ni kufeli kwao, huko ni kufeli kwao, wala wasitake kulinganisha sio ugumu wa mashindano sio kitu gani, wala haina uhusiano wowote. Sisi makontawa kwenye hilo shindano, na tusiende mbali sana. Mwaka jana tu baada ya kucheza mechi 4 Simba tukawa na alama 6 tayari. Sijui mnakumbuka vizuri? Nakumbuka ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sio swala la kwamba ukicheza ligi ya mabingwa Afrika eti uwe na alama 4 au swala la kujivunia. Hii ni katika masuala ya aibu sana ambayo mtu unapaswa kuona aibu, wala haupaswi kuzungumza kwa namna yoyote hiyo, sababu alama 4 ni ndogo mno, yani ni wastani wa alama 1 kwenye kila mechi. Kwa ni katika mambo ya fedheha. Sisi we are so proud na kupata alama 9 na tuko nyuma ya malengo yetu. Kumbuka tulikuwa tunataka hadi kufika mechi ya 4 tuwe na alama 10 au alama 12, lakini bahati mbaya tumekuwa na alama 9, lakini bado haijatutoa kwenye mstari wetu. Tunajivunia alama 9 tulizokuwa nazo kwa sababu zinatupa mwanya wa kuelekea kule ambako tunakuelekea. Kama ikitokea CAF akasema michuano group stage inaishia hapa, tunakwenda robo finali, manake mnyama anakwenda robo finali. Sasa kwa nini tusijivunie? Na kama msimamo utaisha hivi hivi, manake Simba Sports Club anakwenda robo finali, kwa nini tusijivunie? Lakini kama haitoshi, sisi kwenda robo finali haitegemei na mtu mwingine amefanywaje ama amefanyaje. Sisi kwenda robo finali ni sisi tu wenyewe kumfunga kila anayekuja mbele yetu, mnyama aende robo finali. Kwa sisi hatufanani na wao mpaka sijui MC Garabia afungwe, alafu yule ashinde, yule pale akidraw, alafu Ibenge, alafu najua Ibenge, alafu mweusi mwenzetu, alafu akashinda, alafu atafungwa, alafu atadraw, alafu mechi itaahirishwa, alafu katikati itatokea corona, alafu mambo yatakuwa. Sisi hatupo huko.
Yote mahesabu haya.
Yote hayo ni mahesabu ya kuomba kufuzu kwenda robo finali. Sisi tuko very straight and clear. Tunamfunga mtu Bravos tarehe 12, mnyama anafikisha alama 12. Tayari tunakuwa tuko zetu robo finali hapo. Tunamsubiri Constantine. Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba. Safari hii tumebahatika kuwa na wachezaji wazuri sana, kwa maana ya kwamba ni result oriented players, ni wachezaji ambao wakiingia uwanjani wanakupa matokeo tu, hawakupi kitu kingine chochote. Na tunao wachezaji ambao uwezo wao wa kucheza ni wa kiwango cha hali ya juu ya mno, kwa maana ya spirit yao ya kupambana. Na hiki ndio kitu ambacho Simba tulikuwa tunakosa kwa miaka ya hivi karibuni. Wachezaji hawa tuliokuwa nao bado wana njaa kubwa ya mafanikio. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, bado malengo yake sio tu kuishia Simba Sports Club, malengo yake ni kufika mbali zaidi. Sasa anafikaje mbali? Lazima aitumie hii platform anayoipata ya Simba kwenda kufika mbali, pamoja na wengine wengi bado wapo kwenye kipindi cha mpito cha kuelekea mafanikio makubwa sana. Ni tofauti na timu ikiwa na wachezaji wengi wastaafu.
Sijui umeelewa.
Hapo umetuacha kidogo hapo. Umetuacha kidogo hapo.
Ehe. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao bado wanatafuta maisha kupitia miguu yao. Yaani bado Simba kwao hawajafika. Bado Simba kwao ni njia ya kutafuta kwenda. Tazama mtu kama Elie Mpanzu. Miezi mitatu iliyopita tu alikuwa Ubelgiji kwenda kutafuta maisha ya kucheza Ulaya. Mambo yakawa magumu, amekuja Simba Sports Club. Amekuja Simba Sports Club, lakini bado akili yake nawaza kwenda Ulaya zaidi. Anapataje tiketi ya kwenda Ulaya? Maana yake lazima afanye kazi kubwa akiwa na Simba Sports. Umri bado unamruhusu, ana miaka 22 ndo ametimiza hii leo. Maana yake
9 sasa mnaitafuta robo fainali.
ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekamilisha mission ambayo tulikwenda ku bana nani nywele zangu ziko sawa kweli? Ziko sawa eh?
Unyumbulifu unakuwa mdogo.
Wasije wakasema nimerudi hapana.
Oh, maiki hayo mashusha kidogo.
Sawa.
Dedu, shusheni mic kidogo.
Bwana shika
Kwani nishikie simu hivi?
sawa.
Mwenyewe anatafuta kitanda.
Bismillah. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mission yetu imekwenda sawa sawa. Tulikwenda kutafuta alama tatu na Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Sisi kama Simba Sports Club ama sisi Simba Sports Club tunao furaha kubwa kuona tumetimiza malengo yetu.
Haina shida, haina shida. Okay.
Malengo yetu yalikuwa ni hayo, kuchukua alama tatu kwa Sfaxien ili kufikisha alama 9 na kuwasha taa ya kijani kuelekea robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Mpaka sasa tulikofikia, mguu mmoja wa kulia tayari umeshaingia robo finali. Tunasubiri tarehe 12 tumalizie mguu mwingine wa kushoto, mnyama aendelee kuishi maisha yake kila siku ya kutinga hatua ya robo finali ya michuano yote ya CAF. Sisi Simba Sports Club tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini vile vile benchi la ufundi kwa kuandaa mpango kazi madhubuti na hatimaye tukafanikiwa kuchukua alama tatu. Haikuwa nyepesi, haikuwa nyepesi hata kidogo kuondoka na alama tatu dhidi ya Sfaxien, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao tumefanikisha hii leo. Unaweza kuwabeza unavyoweza kuwabeza Sfaxien, lakini sio sisi tuliowapanga kuja kucheza nao. Tumepangiwa na CAF baada ya CAF kujiridhisha kwamba hawa wanaweza, tukapewa, na sisi jukumu letu ilikuwa ni kuwapelekea moto nje na ndani. Mnyama amechukua alama 6 kwa Mwarabu, ni jambo la kujifaharisha kweli kweli.
Uwezo.